Andika kanuni, andika hivi: kanuni za kuweza kumiliki kampuni na ama taasisi. Kanuni za kukuwezesha kumiliki kampuni ama taasisi. Tunataka watu muwe na makampuni hapa. Muwe na makampuni, muwe na viwanda. Tunataka uwe na kiwanda kikubwa, sio ka kiwanda kadogo. Ka kiwanda kadogo sasa hivi tunawafundisha kama sehemu ya kuanzia, sio sehemu ya maisha. Ni kama hivi ninavyowafundisha mbinu za kupata mtaji, ile iwe sehemu ya kuanzia, sio sehemu ya kuishi. Kuendesha pikipiki, kuendesha bajaji, kulima we mwenyewe na mikono, iwe sehemu ya kuanzia, sio sehemu ya kuishi. Maisha yako yawe ni ukurugenzi. Wewe ni mkurugenzi wa taasisi, una kampuni zako hata 10. Si mnamjua Bakhresa? Na mnamjua? Mnamsikia, si mnamsikiaga? Ana kampuni zaidi ya 40. Mnakuwa na kampuni hata wewe hata kampuni moja hauna. Nani ana kampuni huko katikati? Nyosha mkono. Hayupo mwenye kampuni. Ni mimi tu. Jamani, na mimi nimeamua kuja kuwafundisha. Na mimi mwenyewe nina kampuni moja. Inabidi mwaka huu niongeze kampuni nyingine. Potelea mbali. Sio angalau mbili. Sio angalau mbili, ongeza angalau kampuni moja. Nisikae tu na kampuni ya Katonda Hardware and Trading Company Limited. Niwe na kampuni nyingine tena ni ya dai nini nini Limited. Ni isimame na yenyewe. Uwe na kampuni, mimi naongeza mbili, basi wewe na moja. Uanzishe na wewe limited. Anasema yani mimi limited. Unaenda mpaka kwenye kioo unajiangalia. Yani mimi tu mimi ni wa kupewa tu. Hapana. Yaani wewe ni wa kuwasaidia. Umekuja duniani ili uwasapoti watu. Umekuja duniani uwasaidie watu, sio kusaidiwa. Hiyo issue mbele ya kusaidiwa unakosea. Yaani wewe Mungu amekuleta ni hazina ya kumiliki kampuni, watu waishi kwa ajili yako. Unakuwa na watu hata 200, unakuwa na wafanyakazi, sio wa kwenda kulimisha kama sasa hivi shambani kwangu anaenda sijui kumi kumi kila siku. Hamna, wale si wazee wakimaliza kupalilia biashara imeisha. Tunataka wale ambao wanakaa, kama ni shuleni kwako, kama ni chuo chako, ufungue chuo, ufungue shule, hata chekechea. Yaani kuna watu wana form 4, kama una form 4 nyosha mkono. Una form 4. Wenye form 4 nyosha mkono. Wenye form 4. Ehe. Wamama msomeka sio mna kazi kubwa sana. Kazi kubwa ni kusubiri. Hakuna sasa hivi kusubiri kuolewa. Yaani mtafute hela, sio hivyo? Mmeshaolewa tayari, tafuteni hela. Kwa hiyo form 4 unakuwa na cheki. Hata kama darasa la 7. Wangapi wamefika darasa la 7? Nyosha mkono. Darasa la 7. Ehe, wengine hawataki kunyosha, yaani mimi ninyoshe na wanione. Unanyosha tu, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo unafungua chekechea, unakuwa mkurugenzi. Yaani mtu mkurugenzi sio mpaka uwe na hela, sio mpaka uwe na elimu, ni kuzijua kanuni. Ndio hizi ninazotaka kuzisoma. Kanuni ya kwanza, usije ukasema hata siku moja kwamba haiwezekani. Kanuni mkurugenzi, kama unataka kuwa mkurugenzi, hata siku moja usiseme haiwezekani. Yaani hata siku moja wewe ulioko kwenye semina hii, unaitazama kwenye video hapo, usije ukasema haiwezekani. Unataka kuwa mkurugenzi, mkurugenzi yeyote hasemi haiwezekani. Hata kama mambo hayaendi anasema inawezekana. Na ndio maana nimeanza kuambia kwamba na mkatamka wenyewe mkaamini kwamba hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo mkurugenzi, kama unataka kuja kuwa na kampuni, unataka kuja kuwa na taasisi, hakikisha hata siku moja usiseme haiwezekani. Ukisema tu haiwezekani, maana yake wewe utakuwa ni mfanyakazi tu. Wewe utakuwa unaajiriwa ajiriwa huko. Na mimi nazungumza na watu wanaotaka kujiajiri, wakurugenzi wanaotaka kujiajiri na kuajiri wengine. Sio kujiajiri tu, yaani unajiajiri alafu na waajiri wengine. Ndio ninaozungumza nao na ndio wanaonielewa hata kwenye video, hata ndio wanaonisikiliza kanisani kama hapa, ndio wewe umekuja kwamba hakikisha hata siku moja usiseme kwamba hii haiwezekani. Jambo la pili, Hata siku moja usiseme siwezi. Hata siku moja mkurugenzi aseme siwezi. Siku zote sema inawezekana, usiseme siwezi. Mimi hapa ninaamini hakuna wakina mama siwezi hapa, wakina baba siwezi. Mimi unaambiwa fungua kampuni, siwezi. Unaweza kuwa unaweza kuwa mchungaji ukachunga kanisa kubwa. Uchungaji ni taasisi. Ndio maana wakati mwingine unakuwa na watu nyuma yako, siwezi. Sasa wewe unaweza nini? Kula tu, hamna. Kama unataka kuwa mtu mkubwa kwa maana ya mkurugenzi, msimamizi wa taasisi kubwa, hakikisha hata siku moja usiseme siwezi. Mimi siwezi. Unapigiwa na mtu anakuambia, unamwambia inawezekana. Yaani kauli za wakurugenzi ni inawezekana, hakuna kingine. Lakini njia nyingine ambaye tabia zingine, usiogope mateso. Usiogope mateso. Lazima mkurugenzi apite kwenye vipimo. Lazima wewe ni kiongozi mkubwa. Nawafundisha vitu vigumu leo. Yaani kwa hili nawafundisha mkurugenzi. Mkurugenzi haogopi mateso ya mwanzo. Usije ukaogopa mateso ya mwanzo. Watu wanaogopa mateso. Yaani mateso yanavyozidi ndivyo yanavyozidi kukua kama mkurugenzi. Sasa ni lazima hakikisha huogopi mateso. Mateso ndo hatua. Umeanzisha shughuli yako, umeanzisha kampuni yako, umeanzisha biashara zako. Usiogope unapopita kwenye ugumu. Watu wengi wanaogopa ugumu, anaanza kulia, kulalamika. Dunia hii sio wanaolalamika. Dunia hii ni ya wale ambao wanaenda mbele. Kwa hiyo wewe kama mkurugenzi na unategemea kuwa na kampuni yako, hakikisha ulalamiki. Lakini pia mateso usiyaogope, kwa sababu mateso ni ya muda. Vita fulani ni vya muda. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mimi nafanya kazi hapo, tena yuko chini, yuko Kenya, tulikuwa naye. Nilikuwa pale nasoma, kuna sehemu nilikuwa naenda kusoma soma baadhi ya vitu. Akawa ananiambia nataka nikafungue na mimi nikafungue shule yangu, nifungue na mimi chuo changu. Nikamwambia jiandae uwe imara kwenye mateso. Mateso usiyaogope. Nikamwambia sura hii ulionayo itachakaa, lakini baadaye itakuja kwa upya. Yaani unakuwa mwenyewe. Mimi sikuwa hivi. Yaani unavyoniona mimi sikuwa hivi. Wakati natafuta niwe mkurugenzi, nilipita huku, na ndio maana nawafundisha na ninyi. Yaani kitu chochote hapa duniani kinatafutwa, na ndio maana watu wengine hawajitokezi kwenye semina, wengine hawataki kuangalia hata video zetu. Kwa sababu gani? Wanafikiria mambo yanakuja kama zawadi. Hakuna utajiri wa zawadi, hakuna mafanikio ya zawadi, ni mapambano. Kwa hiyo lazima uhakikishe hauogopi mateso. Sasa mtu ukimwambia hivyo kwamba usiogope mateso, yani aingie kwenye mateso, hawezi kuenda kuangalia video yetu, lakini hawezi kuja kwenye semina. Maana sisi kazi yetu ni kuwakomandi muingie kwenye mkubali, ili baadaye muwe watu wengine. Kutafuta ukubwa sio rahisi. Si mnajua, mnaonaga hata kwenye mambo ya uchaguzi, ikitokea mambo ya uchaguzi inavyokuwa. Yaani mtu anakomaa kabisa mpaka awe mbunge. Si mnaonaga? Yaani sio rahisi, jicho analitoa. Baadaye kisha kwa mbunge unamuona. Kwa hiyo ni kawaida kwamba wakati unataka ukubwa au ukurugenzi hauji, unacheza muziki, wewe unapiga dansi na ukurugenzi unakuja, wewe cheza tuende mbinguni, lakini sio kupata ukurugenzi. Utaenda mbinguni sawa, na uende haraka, inabidi uchoke kwanza. Sasa wewe unafikiria kwamba dansi ndio inaleta ukubwa. Hamna. Kazi, mapambano. Kwa hiyo hakikisha hii kanuni unaisimamia ambayo nimeizungumza, usiogope mateso. Lakini kanuni nyingine, kubali kuthubutu mambo makubwa. Uthubutu kufanya vitu vikubwa. Watu wengi wanapenda kufanya vitu vidogo vidogo. Anaangalia vile vidogo. Yaani wewe kama unatamani kufanya vitu vidogo vidogo, basi Subiri kuna ajiriwa huko, unafukuzwa fukuzwa huko, subiri unafanya vitu vidogo vidogo huko. Lakini kama unataka kufanya vitu vikubwa, thubutu kufanya mambo makubwa. Thubutu kuyafanya. Una mfano, unatafuta eneo kama hili la mtu, tafuta tu la mtu anakufuata, anakuambia mimi hapa ni milioni 5. Sawa, unamwambia sawa. Ile eneo unatafuta watu wawili watatu na wewe ukiwemo, mnaitengeneza, unajenga, unazungusha kafesi kidogo, unaanza shule pale. Unaanza shule, mwambie nitakuwa nakulipa kidogo kidogo. Nikulipa hata nina milioni 1, nikutanguliza milioni 1, nitakuwa nakulipa kidogo kidogo. Vitu vikubwa. Anakubali, mimi ila ujitahidi, yeye unampa milioni, unaanza. Siku hadi siku, baada ya miaka 5 wewe ni mkurugenzi kabisa. Una ofisi kubwa, una shule kubwa, una kiwanda kikubwa. Nataka niweke kiwanda hapa. Unatafuta kiwanda huko unakiweka. Naomba itakuwa nakulipa na walipa kidogo kidogo. Yaani vitu lazima uthubutu kufanya vitu vikubwa. Unataka kuwa mkurugenzi. Nazungumza na wale ambao wanataka kuwa wakurugenzi, ambao hawatakuwa ni watu wa kukaa tu. Yaani yeye atakavyoishi ndio hivyo. Hapana. Uwe dira, uwe kiongozi, usimamie, yani wewe uwe ndo mwendelezo. Yani wewe ndo mwanzishaji na mwendelezaji. Lazima uhakikishe unathubutu kufanya mambo makubwa. Nenda mkathubutu. Unafanya vitu mpaka mtu anakuja na kushangaa. Anasema hivi huyu, mimi nakumbuka ilikuwa 2017. Kuna mchungaji mmoja alikuja kunitembelea kwangu wakati naanza kile chuo. Nikamwambia nimenunua hili eneo, lakini nataka hapa niweke chuo. Nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi na wanafunzi wako hapa. Alitoka pale anakimbia moja kwa moja mpaka sasa hivi sijui yuko wapi huyo mchungaji. Hajui, hakujua hii siri. Na sasa hivi chuo kimekuwa, lakini katika ile uanzishaji wa chuo nilithubutu kuanza vitu vikubwa, na pamoja na vita yote, lakini nilithubutu. Nenda ukathubutu kuanza vitu vikubwa. Wangapi wanasema tuko tayari kuthubutu vitu vikubwa? Hebu nyosha mkono. Thubutu. Mimi ni kuzaa tu, mimi sinajaza watoto. Sasa unafikiri unajaza watoto watakula nini? Sawa, jaza, baba yupo. Lakini thubutu, nenda ukathubutu, sawa? Thubutu kufanya vitu vikubwa. Mkaje, yani unaanzisha jambo mpaka mtu anatetemeka. Kwa sababu gani? Mungu hatashindwa kukunyanyua. Shida nimeshawaambia mwanzo, watu wengi wanamuona Mungu ni mdogo, Mungu ni mkubwa. Anaweza kubadilisha mambo kwa wakati ambao huamini kama anaweza kubadilisha. Lakini hatabadilisha kwa sababu amekuja tu amekukuta umekaa, umerelax, huna mawazo yoyote itabadilisha. Atabadilisha kwa sababu ameona kuna kitu, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike. Ndio maana akabadilisha. Kwa hiyo thubutu kufanya vitu vikubwa, na hiyo itakusababishia kabisa uweze kufanya mambo makubwa, lakini pia uweze kufanikiwa, kwa sababu bila hivyo hauwezi kuwa mkurugenzi au huwezi kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hakikisha unathubutu kufanya vitu vikubwa. Lakini jambo lingine, hakikisha unapunguza muda wa kulala. Muda wa kulala. Punguza muda wa kulala. Punguza tu. Hakikisha unachelewa kulala na unaamka mapema. Unataka kuwa mkurugenzi. Kwa sababu kitu chochote utakachokipata kitaanziaga kwenye mikakati yako, kwenye akili yako. Akili yako ndio ukiipanga tu ndio inaenda kuleta matokeo. Punguza muda wa kulala. Kuna watu wanalalaga, analala saa 2, anaamka saa 2. Maana yake analala saa 2 ya jioni, amelala, anaamka ile saa 2 asubuhi. Na wewe watu wanalala, yani maana yake unalala masaa 12. Na wengine hapo hapo sasa mchana amelala na penyewe kama masaa 3 hivi au 5. Watu mnapenda kulala. Watu wanapenda kulala. Wewe usitegemee kuwa mkurugenzi. Wewe utaendelea kuajiriwa, kufukuzwa, kufukuzwa, kupewa pewa tu basi. Lakini kama unataka kuwa mkurugenzi, punguza muda wa kulala. Punguza muda wa kulala. Na ni siri ya kutaka kuwa mkurugenzi. Na wafundisha vitu hivi viwasaidie. Ni vitu vizito. Ukikubali lazima uende. Mimi nilikubali na mpaka leo ninakubali. Ninaendelea. Unataka kuwa mkurugenzi, hakikisha unapunguza muda wa kulala. Usilale sana.
Yaani wakurugenzi wote hawalali lali, wasinzisinzii. Yaani unakosana, yaani kuku akiingia na unaingia unalala. Yaani mnafukuzana kuingia kitandani. Hapana. Hakikisha wewe unakuwa na muda wako, unakuwa na muda mchache. Lala masaa machache. Uwe na vitu vingi. Wakurugenzi wako wana vitu vingi sana. Kwa hiyo hakikisha unapunguza muda wa kulala, inawezekana.